Ni The Prince of Emirate Empire ndani ya Kaka Jambazi TV 42101, Kaka Jambazi on air. Kabla tu ningekuomba subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. I say leo nimekuletea msanii wetu, msanii ambaye anatuwakilisha vyema sana hapa kwetu USA. Nafikiri unamjua sana akijitambulisha kwa jina mwenyewe, na haitonipendeza sana na haitokaa vizuri mimi nikamtambulisha kwa jina. Bora ajitambulishe mwenyewe bwana, kwa sababu ana mdomo na tupo hapa mitamboni. So ni aje?
Fresh sana kamanda, nakuaje pandezi?
I say mambo ni fresh sana. Walio wengi sana labda ni sauti mara ya kwanza sana kuisikia kwenye Kaka Jambazi TV, labda wangetaka kujua jina lako, unaitwa nani?
Oh, kwa majina mi naweza nikasema naitwa William, ila jina maarufu ni kama Shiro Brown ama yule boy kama hivyo.
Yule boy Shiro Brown. So kwanza tuanze kwanza na majina hapo.
Yeah.
Tuanze kwanza na jina la Shiro Brown. Shiro Brown, kumradhi, hilo jina limetokana na nini?
Ukisema Shiro kwanza, yani Shiro ni Kihindi. Shiro Kihindi ikimaanisha nini? Mwangaza fulani hivi yani.
Umekuwa muhindi mwanangu.
Ya, unajua mwangaza siku zote ni kitu ambacho yani haujificha kwenye mwangaza. Kwa mimi ni mwangaza yani, ya, vitu kama hivyo.
Kwa ukaamua kujiita Shiro Brown.
Ya, kwa hiyo Brown ya pili ikaja kuwa kama unajua tena jina ya pili ikaunganishwa tu kama hivyo.
Ya, na ile yule boy nayo imetokana na nini?
Yule boy ni kama jina tu la kawaida tu, ni yule kijana. Umeona?
Okay.
Kama yeah, vitu.
So okay. Kuhusiana na hilo jina ila Shiro Brown, hivi ni nani ambaye alikuwa wa kwanza kukukabidhi hilo jina? Kwa sababu kuna baadhi ya wasanii wengi sana wanapewa majina na watu mbalimbali wanakuambia kwamba wewe ili jina ukienda nalo linakukaa vizuri. Wewe hilo jina la Shiro Brown, kuna mtu ambaye alikupea hilo jina au vipi?
Ya, naweza nikasema ni jina la Shiro Brown, yani kuna anko wangu fulani hivi ambaye ni kwa sasa hivi yupo anaishi nani, yupo Tanzania pale.
Ndio.
Ya, ndo mtu wa kwanza kabisa ni kipindi nakuwa kuwa yani akaanza kuniita hilo jina. Sasa kuniita hilo jina ikafikia hatua siku moja nikaa nimemuuliza, sasa hilo jina unaoniita niita yani unamaanisha nini ama maana yake nini? So amenielezea hivyo.
Wow.
Ila zika alivyoniambia kwamba eti maana yake ni mwangaza, wewe ni mwangaza. Kwa mtu yeyote ambaye anaweza akahitaji anaweza akaja kwako kwa sababu wewe ni mwangaza na utamuonesha mwangaza sehemu ya kufanya ama vitu vya kufanya vitu.
Nikukate kauli hivi ulivyosema kwamba jina ni Mwangaza na mjomba wako alikupanga hilo jina kulingana na kwamba unaweza ukamsaidia mtu au wewe ni mwangaza. Aliona nini kwako zaidi sana ikabidi akupanga hilo jina?
Unajua naweza nikasema ni katika kukua kwangu mimi.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye ni kipindi bado nipo mtoto.
Ndio.
Yangu yani haijaanza kwa sasa hivi. Mimi ni mtu ambaye yani sikuwa na kama vile nikute sehemu kama watu wanagombana watoto wenzangu, afu nipite niende niache vile hata kama siwafahamu.
Ndio.
Yani ni kwa kwenda naenda kuingilia kati, umeona?
Naam.
Naweza nikakuta sehemu watu wengine wanashangilia watu wagombana, lakini mimi nikifika ile sehemu nakuwa naingilia kati ili waachane. Sasa ya ndo kama nafikiri ndo sababu yake kunipatia jina kama hilo yani.
Oh, wow. Okay. Okay. Kuna baadhi ya wasanii wengi sana wanapenda kujiita jina za wanyama. Kuna wengine wanajiita matembo, wengine wanajiita chui, sijui wengine wanajiita simba, wengine kobe, wengine chui, sijui nini, vitu kama hivyo. Kuhusiana na wewe, labda hujafikiria kujiita jina la mnyama wote?
Unajua mnyama ni mnyama na mtu ni mtu. Na inapofikia hatua mtu unaanza kujiita jina la mnyama, sisemi labda kwamba nasema vibaya, labda na walaumu wanavyofanya ni sio vizuri. Unajua kila mtu ana sababu zake binafsi.
Ndio.
Kama anajiita mimi ni tembo, mwingine anajiita mimi ni paka, mwingine nani.
Yes.
Kwa labda wana sababu zao wenyewe, lakini mimi kama mimi sijui kama naweza nikajiita jina la mnyama kwa sababu mimi ni mwanadamu.
Okay. Sawa. Hivi Shiro Brown, wewe umeoa au una mchumba, vitu kama hivyo?
Yaani hapo hebu rudi kwanza tena. Unasema
Hivi Shiro Brown ni msanii wetu ambaye anatuwakilisha vyema, ana mchumba aiza ana mke?
Sina mchumba na sina mke.
Ina maana kwamba upo single?
Yaani single kabisa 100%.
Oh, so okay, ngoja tuachane kwanza na hayo maswali, tutakuja kumuuliza baadaye. Shiro Brown bwana, wewe mara ya kwanza kabisa watu kukugundua sana hapa USA, walikukuta tu ndani ya Next Flavor Music. Hivi tuambie kwamba processing za wewe kuingia kwenye Next Flavor Music ilikuwaje kwaje, ukakutana Chidi Boy vipi na ukasainiwa kwenye record label ya Next Flavor Music?
Asante sana kwanza, nashukuru kwa swali kama hilo, kwa maana watu wengi sana yani waga wananiuliza na walikuwa wakiniuliza sana swali kama hilo. Jua ile ukiwa unaulizwa kitu na watu 30, 50, yani unashindwa yani utajibuje?
Ndio.
Yani utaanza na yupi, utajibu vipi? So, nafikiri Kaka Jambazi TV wengi watajua vitu vingi sana kuhusu ya, mimi naweza nikasema mpaka kwenye Next Flavor Music nafikiri kipindi fulani Palikuwepo na sehemu fulani ambayo tulikutana hivi, palikuwepo na sherehe fulani.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
So mwanangu fulani ambaye anajulikana kwa jina la Dustin, so akawa amenionyesha, nafikiri Chidi Boy siku hiyo alikuwepo kwenye hiyo sherehe. So kama amenionyesha kwamba na yule brother naye waga anaimba, umeona? Naimba. So akawa amenitumia na linki za nyimbo zake, nikawa nimemsikiliza. So nikasema yo, mbona yuko sawa na yuko sawa sana, njia zake, miondoko yake sana ya. So kama inaniambia hivyo kwamba huo ukitaka naweza nikakupeleka kwake, kwa sababu wewe bado hauja nani sana kivile, naweza nikakupeleka ili mpate ile hata kufahamiana. Tunajua tena nyinyi wasanii, so sio ukakaa bila kufahamiana na wenzako.
Ndio. Okay, ngoja kwanza nikukate kauli. Unasema kwamba ni Dustin ndo kupeleka kwa Chidi Boy. Huyo jamaa Dustin ni msanii au vipi?
Dustin sio msanii, ila ni mpiga picha. Yeye huwaga anafanya hiyo.
Oh, ni mpiga picha. Okay, sawa, tuendelee.
Yeah, so baada hapo akawa hivyo kwamba nataka nikupeleke ukitaka, mimi nikasema basi haina noma.
Ndio.
Kwa sababu kama yuko sawa, kwa sababu mimi siku zote mimi huwaga napenda sana kushirikiana na mtu ambaye namuona ana kitu.
Ndio.
Umeona? Najua mtu nitakuwa karibu nayo, lakini kisha kuona miayusho, na kukaushia.
Unamtema. Yes.
Kwa ni kwamba kabla hapo mimi kukubali, nilimuomba kwanza nitumie linki kwanza nyimbo zake nisikie. Kwa hiyo nikasema yep, hapa pana kitu jamaa, huyu brother yuko sawa. Kwa siku moja tukawa tumeenda kule, anafikiri nilivyofika kule tukataka yani nikataka ni rekodi. So nilivyorekodi mara yangu ya kwanza mimi kurekodi, nafikiri hata yeye brother mwenyewe Chidi Boy alipenda uwezo wangu. Na alipenda jinsi ninavyoimba, akasema una kitu fulani, una kitu fulani tena cha tofauti sana, na ukisema kwamba uwe serious katika hii kazi hapa Marekani, sijui kuna mtu ambaye anaweza akaja kupindua kwa hii generation ambayo inakuja. So nikashukuru sana kusikia hivyo, nikasema asante sana. Siku ya pili, siku ya tatu, mazoea yakazidi, kafikia hatua hiyo hivyo ya kuingia Next Flavor, nikawa nimeingia hivyo.
Naam. Ko Chidi Boy baada ya kuona uwezo wako na kuona kipaji chako ndo akaamua kukuweka kwenye Next Flavor Music.
Ya, nafikiri hiyo ndo sababu kubwa kabisa.
So utaratibu wa kuingia kwenye Next Flavor Music, unasainiwa kama rafiki tu au kuna makaratasi mnapeana na mikataba?
Baada Unajua pale mimi sikuingia kwamba ile ya kusema labda kwenye makaratasi ama kusaini contract, hapana. Ukija kuangalia hapa Marekani, labda niweke tu hichi kitu wazi.
Ndio.
Hapa Marekani hii ni hatujawa na ule uwezo wa kusema labda kwamba kufikia hatua kama hii. Unajua ni process kubwa sana kufikia hatua kama ya kusema kwamba mpaka ni uweke ma contract na mtu hasa ya Kwenye vitu kama vya mziki hapa Marekani.
Na mikataba nini?
So ni ile tu yani aliona dogo yuko sawa, dogo anaweza, anaandika vizuri, anajua kunyoosha vizuri, vitu kama hivyo. So akawa ameniingiza pale kama mdogo wake tu, yani dogo nataka uje tuungane tu pamoja tuendeleze hii nani ni gurudumu huko mbele.
Yes, na ngoma yako ya kwanza wewe kutoka kwenye Next Flavor Music kabisa ukiwa upo rasmi kwenye Next Flavor Music ilikuwa ni nyimbo gani kama unakumbuka?
So Cha kwanza mimi naweza nikasema labda nisikatishe kauli. Siamini kama yani kwa upande wangu mimi waga sihesabu kama nishagatoa ngoma kabisa, ngoma mimi kama mimi.
Labda mkiwa mnashirikiana, labda yenyewe kushirikiana basi kwa pamoja.
Ya tuseme ni ile ya kuna moja hivi ya nani ya wimbo gani ule tena? Ukijielewa, kuna wimbo fulani Ukijielewa.
Ukijielewa.
Ya ule nafikiri ile Ukijielewa ni wimbo ambao yani nilivyofikiri ambao naenda kukutana naye. Ni wimbo ambao yani tuli gani naweza nikasema yani ulikuwa like kama kustukiza tu pale.
Yes.
Umeona ni yani kilikuwa cha kustukiza tu pale studio tu yani.
Hivi wewe na Chidi Boy mnaishi pamoja? State?
Hapana, hapana tuishi pamoja. Yeye anaishi Illinois, mimi naishi Wisconsin.
Wisconsin. Masaa mangapi labda kutoka hapo na kuenda kule?
Yeah. Hapa sio mbali, ni kama masaa mawili tu hivi.
Kama masaa mawili. Okay. So watu wengi sana na kiu ya mashabiki wengi sana walitaka kujua kwanza maisha yako ya pale kwenye Next Flavor Music, kwa sababu unajua ikiwa kama ni familia lazima kutakuwa na maisha fulani hivi ambao mlikuwa mnayaishi pale na ilikuwaje kwaje. Naomba kwanza utufafanulie kidogo kuhusiana na maisha yako pale kwenye Next Flavor Music.
Kwa upande wangu mimi naweza nikasema sio ilikuwa vibaya, na siwezi nikasema ilikuwa vibaya kwa sababu nimeshatoka, hapana. Pale palikuwa amani, amani, amani tena.
Ndio.
Unaona? Hapakuwa mgogoro wote ule, japokuwa wanadamu tunajua tena uoga inatokea sometimes, watu mnakuwa ile yani mna kauli zinapishana sometimes, lakini hiyo ni kawaida ya wanadamu, lakini haikuwa inamaanisha kwamba tumepishana kauli ndo hii yani itokee vitu kubwa sana ama kuonekana kitu kama hivyo.
Ndio. Ndo ndio. Kweli.
Palikuwa amani tu siku zote ambao nilikaa pale. Na sema siku hizi tu ambao nimetoka hapa ndo palikuwa kama vile kama mtafaruko fulani hivi yani ambao yani haukuwa fresh kivile.
Okay. Hivi kwenye Next Flavor Music yo kama label lazima kutakuwa na mmoja ambaye ni mbishi mbishi sana. Ukikumbuka maisha yako ya kwenye Next Flavor Music hivi ni yupi ambaye alikuwa ni mbishi mbishi sana? Wewe au Kibaboy, Keisha, na Chidi Boy au vipi?
Bishi.
Mbishi sana, mbishi mbishi sana hivi.
Yani mimi kuna mtu ambaye alinisumbua. Mmoja anakumbuka tupo studio pale majira ya usiku usiku hivi. Naweza nikasema Keisha alinizingua sana siku moja pale.
Keisha alikuzingua sana.
Ya, ila sio mtu wa vurugu, sema ni mtu ambaye anapenda yani hapendi mtu la kukaa kaa kimya ukiwa studio unakaa kimya. Ni mtu yani sasa ile yani ucheshi wake yani kama anasumbua huyu mwanadada vipi? Kitu kama
Oh yeah. Unakumbuka sana maisha ya kwenye Next Flavor Music na wakikujia tena ukasema kwamba sisi tunaomba urudi kwenye label na kila kitu kishakuwa fresh fresh, unaweza ukarudi?
Sasa kitu gani ambacho kimeshakuwa fresh labda?
Labda nyewe mnajua nini ambacho mmefia mpaka mkafikia hapo kwenye nani kwa wewe kutoka. Basi kwanza tunataka tujue nini sababu ya wewe kutokutoa ngoma kwenye record label yako, maana ilipaswa msanii ukisainiwa kwenye record label na unaachia madude na madude na madude, na kila tukio tunawauliza mlikuwa mnasema kwamba zinakuja inakuja, coming soon, coming soon, coming soon. Mpaka tunakaa tunashangaa mnaanza kuonekana kwamba nyie ni waongo. Nini sababu na chanzo cha wewe kutokutoa nyimbo mpaka ulivyotoka kwenye Next Flavor Music? Nafikiri umedumu sana pale. Inaweza ikachukua miaka mingapi aiza au miezi mingapi?
Kwanza kwa muda ambao nimekaa pale yani Ni kama sijakosea, yani haiwezi ikawa chini ya miaka 2.
Miaka miwili mitatu. So coming soon zimekuwa nyingi sana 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 sana. Tunataka tujue chanzo cha wewe kutokutoa nyimbo pale kwenye Next Flavor Music.
Ya, asante sana kwa kuuliza swali kama hilo, na hilo ni swali kubwa tena kubwa sana kwangu.
Ndio.
Ila niseme tu kitu kimoja. Mimi kipindi naingia pale, jua mimi mambo ya mziki, mimi nafanya mziki kweli, lakini mimi sikufanya mziki leo, hapana.
Ndio. Ndio.
Lakini mziki yani ambao nilikuwa nikidili nao sana, yani ulikuwa ni mziki yani ule wa kuandika.
Ndio. Ndio.
Maana yani nilikuwa mtu yani nikidili sana mambo ya kuandika tu yani. Nilivyoingia pale, nafikiri niliingia pale kama msanii sasa kuingia rasmi, nianze sasa kuimba. Baada ya kuja kugundua kwenye mambo ya kuandika kuna miayusho nyingi sana ya watu, unakutana na watu tofauti tofauti, unafanya kazi hataki yani kukuelewa vitu kama hivyo, hataki kulipa, shukrani hakuna.
Naam.
So nikaamua tu yani niingie nianze fanya mambo yangu mi mwenyewe.
Wewe kama wewe.
Unajua yale maneno ambayo ungelikuwa ni unapoteza kwa mtu mwingine, unamwandikia mtu mwingine, ungelikuwa
Inakuwa ni hit song.
unakuwa yani ungelikuwa unafanya wewe mwenyewe, pengine labda ingelikuwa yani umeshafika mbali kwa upande wangu, sababu nyimbo ambayo nishagaandika yani na kuna wasanii ambao wametoka nazo,
Naam. Kweli.
nakuja kufika hiyo hatua yani hakuna mtu hata ile ya kusema kwamba shukrani ama ile kama inakuja kuleta yani niachane navyo, yani ni bora tu ukafanya kitu chako wewe mwenyewe tu yani.
Hakuna.
So nika pale kama msanii wa kuimba sasa yani.
Naam.
So ingia pale, nafikiri unajua kuna sheria, kila kundi ina sheria zake.
Ndio.
Unaambiwa ni hapa kabla wewe kutoa ngoma anatokea kwanza yani kutolea ratiba.
Ndio.
Umeona? Unaambiwa unatakiwa ni kutolea ratiba ili ufuate ratiba ikoje. So nikawa nasubiri hiyo ratiba, nafikiri kitu ratiba ndo ambacho yani kilinikawiza sana pale, kitu ratiba. Lakini ingelikuwa kwamba eti wao management kama management ya Next Level wao walikuwa tayari. Unajua management ndio kila kitu.
Ndio.
Mtu management ina maana wewe umejiandaa mzee.
Yes, kweli, kweli, kweli.
Mimi niko pale niingie studio niandike mistari nirekodi, haya ngoma hiyo hapo ya kuingia location kushoot video, management ni kwako sasa. Lakini sikuwahi kuambiwa hivyo hata siku moja, unaona. Na si kwamba eti labda mimi sikuwa na nyimbo ndani ama haja, hapana, nyimbo zilikuwepo. Ni kitu ratiba, naweza nikasema ndo ilikuwa sababu ratiba yani mpaka ni
Hiyo ratiba ilikuwa na inasemaje, labda kusubiri mmoja baada ya mwingine atoe ngoma, au ilikuwa ni kusubiri tu, unakaa unasubiri mpaka pale atakapokuambia wenyewe?
ya hiyo ratiba ni hiyo yani ya vipi utatoa, yani kama kwa mwaka unatakiwa ni unatoa nyimbo ngapi kwa mwaka, vitu kama hivyo. So ikawa yani kawia, mwisho wa siku kukaja msanii mwingine, nikapigiwa simu kwamba kuna msanii mwingine ambao anataka kuingia.
Ndio.
Ya kwa wakati hapana, kabla ya Keisha pale paliingia Josh KB Classic.
Ndo Keisha. Yes, KB Mnyama.
Nafikiri naye pia ni mtu ambaye yupo pale Next Level, lakini hajulikani kivile. Kwa sababu gani? Na yeye ni mtu alikuwa yani kama mimi, naweza nikasema yuko kama mimi pale yani. Kwa ukimya yani, kwa ukimya naweza nikasema kwa ukimya, na yeye yani yupo kimya kama ambavyo nilikuwa kimya pale.
Yes, na ni msanii ambaye watu hawajamzingatia sana kulingana. Unajua msanii anazingatiwa kulingana na kazi ambazo anazozifanya. Kwa ni msanii ambaye hajazingatiwa sana sana sana. Tuendelee na mambo yetu.
Ya kuzingatiwa kwake, unajua ni mtu ambaye hajatoa kazi, ila yuko vizuri, yuko vizuri, sawa na kipaji ya
Okay.
ya kwa
Ukapigiwa simu ukaambiwa kwamba msanii mwingine anakuja.
ya kuna msanii mwingine ambaye anakuja anaingia, nikasema pressure ina ngoma kwa akaja kuingia hivyo, tukawa tumetoa wimbo wa nani wa Nipende, ile Nipende ya tukawa tumefanya Nipende, ye Chibua kama amenitumia verse na chorus kwamba dogo ingia hapo, ingiza verse ya pili hapo.
Yeah, kuna mimi nikawa nimefanya makeke yangu, nikawa nimemtumia, nimemaliza. So baada hapo, yeah, tuka nani jamaa naye huyo KB Classic nao akawa ameingiza verse yake, ngoma ikawa imetoka hivyo. Kwa baada ili ndo Keisha naye akaja kuingia, sijui kama ulikuwa mwezi wa 11 kama mwezi wa 12 wa mwaka jana.
Naam.
Yeah.
So kama unavyojua ratiba za watu wakiwa kwenye kundi inakuwa ni mmoja baada ya mwingine kutoa ngoma. Ulianza wewe kama first born kwenye Next Flavor Music. Tuliona walikutangaza pale wakasema kwamba msanii wetu huyu hapa anakuja na mambo mengi sana, coming soon, coming soon, coming soon. Hivi kwa ulivyoishi pale, wewe ulihisi ni nini ambacho kilikuwa kinasababisha management kuto kuruhusu kuachia ngoma? Maana channel yako bado ni changa sana.
Ya, sasa hapo unajua sababu za mtu binafsi mimi siwezi nikazifahamu kama sababu kubwa ilikuwa ni nini hasa. Kwa sababu ukija kuangalia mpaka sasa hivi msanii wa kwanza alikuwa ni mimi pale kuingia, wa kwanza kusema kusainiwa pale alikuwa ni mimi.
Ndio.
Hawa kina KB Classic kina Keisha ni kama wadogo zangu tu pale Next Flavor Music.
Ndio.
So mpaka yani nafikia hatua mimi nimeondoka. Sio kwamba naweza nikasema kwamba eti labda walishindwa kunimanage ama kunipushi.
Ndio.
Siwezi nikawasemea hivyo, hiyo inaweza ikawa yani ni swali kwao wao ama waulizia, nafikiri wanaweza kawa na mengi sana ambao wanaweza wakayaongelea, lakini mimi siwezi nikajua kama sababu ilikuwa ni nini, ila mimi nilichokuwa yani ambacho natambua ni ile tu ilikuwa napewa ni zile kalenda, yani zilikuwa ni nyingi sana, ni zile kalenda mara hivi mara hivi mara hivi mara hivi. So unajua katika maisha inafikia hatua mwanadamu kama mwanadamu, yani unafikia hatua unachukua maamuzi kama mtu mzima tu yani. Na ukija kuangalia tena kwenye familia, ukishakuwa na wadogo zako pale nyumbani, unaona kwa sasa mbona mimi nipo hivi, hao wadogo zangu nao wameshakuwa hapa, kwaje mimi hapa pana ubaya mimi nikisema niondoke nikaanze familia yangu mwenyewe, umeona?
Yeah. Yes, kweli.
So ya nikaona tu sio vibaya na sio haitokuja kuzingua sana mimi nikisema nikajengue ama nikuwe na nani yangu mwenyewe niwe na
Na mambo ya familia nyingine ya. Sasa kuna hili swali ambalo nitaka nikuulize.
kama hivyo.
Baada ya kutoka Next Flavor Music, mahusiano yenu yako vipi wewe na Chidi Boy pamoja na watu ambao uliwaacha kwenye Next Flavor Music? Je, ulitoka kwa ugomvi au ulitoka tu kwa amani?
Sawa, nafikiri kwa upande wangu mimi sijatoka kwa ubaya. Kwa upande wangu mimi, japokuwa kusema kweli, kabla mimi kutoka pale palikuwepo na mtafaruko fulani kama nilivyosema zamani. Palikuwepo na mtafaruko fulani ule maelewano, yani kama
Yalikuwa yako fresh maelewano.
na sio maelewano mimi na brother Chidi Boy, hapana, ila yalikuwa maelewano baadhi ya watu kwenye kundi, yani yalikuwa hayapo vizuri kivile. So yeah,
Kulingana na maelewano kutokuwa vizuri ndo chanzo cha wewe kujiengua kwenye Next Flavor Music au ni kwa sababu ya kuchelewa kutoa ngoma?
unajua vyote vinaweza vikachangia.
Vyote kwa pamoja.
Ile kwanza, yani umeingia sehemu hautoi kazi, haufanyi kazi, watu wanakuwa wanakuchukulia kama mieyusho tu fulani, huyu naye vipi, umeona ile
Chidi Boy yeye alikuwa anasema kwamba uvumilivu la mbivu, natakiwa mvumilie, kazi nzuri inakuja na sio vizuri kukurupuka kutoa kazi.
naye vipi.
Ndio ilikuwa ni kauli ya Chidi Boy. Wewe kauli kama hiyo ulikuwa unaichukuliaje na ulikuwa ukisikia ulikuwa unajisikiaje?
Yeah, unajua uvumilivu ni uvumilivu, lakini uvumilivu siku zote yani una mwisho wake. Unaona mwanangu, yeah, uvumilivu una mwisho wake. Leo unaweza hata wewe bana, pia tunasema ukweli wako hapo, uingize chuma hapo ndani, au sio?
Naam.
Leo tembele na ugali, tembele na ugali, kesho kutwa ipo, wiki mbili, miezi, 3, 4, 5, mwaka bro.
Ndio.
Lakini kitu hapo kweli unaona kabisa huyu hata kama amekufa kiaje kwako hapo, unaona kabisa huyu mwanamke kweli
Hata kuchukulia vizuri, atasema kwamba nimeingia mahali ambapo hakuna, sithaminiwi.
yeah,
So hivyo.
unaona ipo siku ni lazima tu yani mwanamke atachoka ya kama hivyo.
Ataongea.
So kweli hizo kauli nilikuwa nikizipokea mimi kama mimi nazichukulia fresh tu yani, kama unavyosema yeye kama CEO basi niendelee kusubiri, umeona. Lakini kishaanza kufikia miaka 2 mwanangu, si unajua miaka 2 na miaka inakwenda hii. Mimi hata watu wengine hivyo walikuwa wameshaanza kunichukulia sasa wewe vipi yani.
Hivi kuhusiana na comment za mashabiki kwanza, kabla ya hujaingia, kabla ya Chidi Boy na watu wengine, wewe mwenyewe na bado wewe mwenyewe hujauliza kwa Chidi Boy. Maoni ya mashabiki yalikuwa ni vipi na walikuwa na kuambiaje baada ya wewe kuchelewa kutoa ngoma?
Yaani naweza nikasema yani, kwa sababu kuna mimi nishaga kutoa wimbo fulani na Avri Simba.
Ave Simba.
Yeah. So watu yani nafikiri hawakuwa na ile ya kusema kwamba kustuka sana huyu jamaa ajui ama aje, kwa sababu ni watu yani kwa baadhi ya watu wengi walikuwa wameshasikia kazi yangu ambayo nishaga kufanya huko nyuma
Na wanajua uwezo wako.
na wanajua huyu jamaa anakuaga hivi. So yani ilikuwa tu ni kunipa ile lawama tu yani, we vipi, we vipi, we vipi, vitu kama hivyo yani, lakini ilikuwa ile tu yani kuwapa ule moyo, ipo siku Mwenyezi Mungu akiamua siku yake ikifika, basi naamini mambo yatakuwa sawa, vitu kama hivyo yani.
Okay, vipi kuhusiana na KB, si KB, right? Labda nimekosea vibaya.
Yeah.
Vipi kuhusiana na KB?
KB.
KB naye anasemaje kuhusiana na Next Flavor Music? Baadaye kutoka ulimshirikisha, ukamwambia kwamba mimi mwanangu nataka kutoka?
Oh, yule ni mwanangu sana na siamini kama ningetoka bila kumwambia, anajua kila kitu.
Na maoni yake ilikuwa ni yapi baadaye kumwambia kwamba nataka kutoka kwenye record label?
Unajua mpaka mimi nitoke kwanza pale niseme tu hakuna ambaye yani alifurahishwa sana maana kama pale Next Flavor mie nilikuwa ni kama Chidi Boy, kama yani kutoka Chidi Boy kwa wasanii, kutoka Chidi Boy yani alikuwa ni mimi. Umeona?
Yeah, kama mtoto wa kwanza.
Yani kama mtoto wa kwanza, tena nilikuwa mtu tegemezi pale.
Mrithi.
Umeona? Umeona? Kutoka ile CEO nafikiri kwa wasanii alikuwa ni mimi. So mimi kuondoka pale nafikiri kila mtu anajua pale pamebaki pengo fulani.
Pengo kubwa.
Yeah.
Mara pap tumeona hapa siku za hivi karibuni, na leo nimepitia kwenye mitandao ya kijamii nimeona Chidi Boy na Next Flavor Music wametangaza kwamba Keisha anakuja na ngoma na EP, EP yanakuja na EP. We baada ya kuona hilo swala umejisikiaje kuona Keisha kwa mara ya kwanza kabisa anataka kuingia kwenye game na amekuja na ngoma, anakuja na mangoma tuseme, EP, na vile vile KB yupo pale na hajatoa ngoma yoyote. Kwa hilo swala umelionaje?
Ndio maana nimesema masuala ya Next Flavor kwa sasa hivi yani kuhusiana na Next Flavor kiundani zaidi sana, yani siwezi nikapenda kuyaongelea sana, umeona, kwa sababu
Labda ungefunguka kidogo tu yaliyomo moyoni mwako, kwa sababu Keisha amekuja juzi juzi na KB mnyama yupo pale kwa muda mrefu, na wewe vile vile umetoka bila ngoma, lakini Keisha kwa siku hizi tu amekuja siku mbili tatu, anakuja na EP, na vile vile naye amechukua kwa muda kidogo kutoa ngoma, lakini amekuja na EP na msanii mwingine yupo pale. We kama maoni yako, tuachane kwa sababu wewe umeshajitoa kwenye Next Flavor Music. We maoni yako kama mdau sasa, mdau, wewe una maoni gani kuhusiana na hilo swala?
Kwa hiyo nataka niongee kama shabiki yani, au sio?
Kama shabiki na maoni yako.
Kiuharaka haraka yani kwa akili zile yani za kuwaza haraka haraka, yani sioni kama ni vizuri ama ni jambo la kufurahisha. Ni kiuharaka haraka pasipo kuchunguza sababu ni nini ama chanzo ni nini yani. Yani tuseme yani kila ni kiwanadamu ile kwa ile ya kuwaza tu haraka tu yani.
Sio vizuri.
Ya, sio vizuri kwa sababu gani? Haiwezi kuwezekana, yani mtu ambaye amekutaniwa yuko pale afu ambaye amekuja nyuma aje atoe. Umeona?
Tena EP.
Yani tena ngoma tatu kwa mfululizo. Umeona? Sisemi kwamba eti nasema japokuwa mimi na hatujui sababu ni nini, sawa? Lakini kama ni kama shabiki kwa haraka haraka, ni kwa zile hesabu za haraka haraka na mawazo ya haraka haraka, hatujui sababu ni nini, lakini ambaye alitakiwa aanze kutoa, nafikiri ningelikuwa bado nipo pale, ambaye angelitakiwa ni kuanza, nafikiri angelikuwa ni mimi. Baada hapo KB anafuata, afu mwanadada anakuja kufuata mwisho.
Keisha Ya, na nimesikia kwa chini chini huko, japokuwa sina uhakika, na kwa sababu wewe uko hapa, ngoja tukuulize wewe. Nimesikia kwamba baadhi ya nyimbo ambazo nazitoa pale na ambazo Keisha atakuja kuzitoa, wewe unahusika pale, mkono wako unahusika pale kwa kuandika. Hivi kuna ukweli kiasi gani?
Ya, nafikiri kuna ukweli kwa sababu pale kuna ila niseme labda tu niongee hivi, japo sijawa na uhakika kama kweli ndo kati ya zile nyimbo tatu ambazo anaenda kutoa, kama huu wimbo ambao niliuandika kama ndo upo pale ama vipi, lakini pale kuna wimbo ambao mimi nilimwandikia ambao unaitwa Ni Wewe.
Ni Wewe.
Na ukija kuangalia pale kwenye track list, yani kuna wimbo unaitwa Ni Wewe. Siamini kama ule ambao niliuandika mimi. So nafikiri matokeo yatakuja kutoka wimbo ukitoka, nikiusikiliza pengine labda Ni Wewe ni majina yamefanana ya wimbo, lakini lyrics ni nyingine tofauti na hivyo unajua. Lakini pale kuna wimbo ambao nilimwandikia Keisha siku moja pale studio. Yeah.
So baada ya kutoka kwenye Next Flavor Music, kwa sababu ili mtu akitoka ina maana amejipanga, anakuja na vitu vingine huko, anakuja na mawe na anakuja kwa kasi zaidi. Baada ya kutoka kwenye Next Flavor Music, mipango yako na plani yako iko vipi? Maana mashabiki zako wanataka kujua.
Mipango ni niseme tu mpaka sasa hivi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu sana. Mambo sio mabaya, japokuwa kuna changamoto waga zinatokea katika kazi hizi. Yani mpaka inafikia hatua sometime yani unajifeel kama yani ku give up.
Naam.
Lakini ya sababu ni kitu ambacho tumekichagua kukifanya, kwa inatubia yani kupambana yani kwa hivyo tu yani.
Ndio.
Lakini niseme tu mwaka huu vitu ni vingi sana.
So kuna hivi juzi juzi hapa ulitangaza kuachia ngoma, kuja na ngoma, nafikiri ingetoka leo kama sijakosea. Lakini baada ya hapo tena ukaja na barua kubwa sana ukasema kwamba hautoachia ngoma kulingana na matatizo, sijui vitu kama hivyo. Unaweza kutuambia nini kuhusiana na hilo swala? Maana mashabiki walioji sana na walikuwa wanasubiri kwa muda mrefu sana baada ya kutoka kwenye Next Flavor Music, ngoma yako ya kwanza itakuwaje na itakuwa na kasi yako itakuwa vipi? Na ukaja baadaye tena kuwavunja moyo ukasema kwamba ngoma itatoka. Tuambie nini sababu za kutokuachia hiyo ngoma?
Ya, sababu kubwa nafikiri watu wengi walikuwa wananiuliza wajue sababu nini ambayo ilisababisha mpaka yani ni cancel, yani wimbo usitoke tena. Hata mimi sijafurahishwa. Unajua ukishatangaza kitu kwamba natoa tariki fulani, ni vizuri kile kitu yani ukazingatia na siku ile watu wakakipokea siku ile ambayo umeambia watu.
Ndio, ndio.
Umeona? Ya, lakini palikuja ni na changamoto fulani kufuatana ni na digital platform zangu hazijakaa vizuri. Na unajua mziki kwa sasa hivi mimi kwa upande wangu sitaki nifanye ule mziki yani wa sijui nisemeje, yani ule wa kupata wanawake, sijui niimbe ili nipate wanawake. Hapana,
Yeah, una neno labda kuna msanii ambaye unamjua wewe anaimba kwa sababu kupata wanawake, basi tuachane na hilo.
Unajua mziki mimi napendaga vile na ambavyo waga naumiza kichwa changu. Nakaa chini naanza kuwaza hivi niende hapa hivi niende hivi, so waga napenda siku moja yani nije nifaidike. Umeona? Mimi sio kufanya kitu ili nionekane tu nimefanya. Mimi napendaga kitu na nifaidike kwa kile ninachokifanya mimi. Kwa kutokana na hivyo yani digital platform yani hazijawa sawa, kuna mapungufu fulani ambayo yanahitajika ni yarekebishwe. Ndio sababu, kwa sababu hiyo ngoma ikitoka itasambaa yani kote huko. So, yes, siwezi nikatoa wimbo tu ukaingia tu YouTube tu afu platform zingine hakuna, hapana.
Oh, okay. Yes. Mimi ni Na nyimbo zako nyingi sana ni za kusikiliza, kwa hata mimi mwenyewe napenda sana kusikiliza ngoma kwenye platforms.
Nafikiri hiyo ndo
Yes. So okay, kuna record label hapa nyingine ambayo inaitwa Gapa Production. Kuna Next Flavor Music. Kwa mfano Gapa Production wakijitolea kwamba sisi tunataka tukusaini kwenye record label yetu, unaweza ukakuwa tayari kusainiwa?
Wapi? Gapa kama Gapa ni Gapa.
Au au hujawahi kujua kama kuna record label ambayo inaitwa Gapa?
Mi nisifiche hiyo hiyo naisikiaga. Naisikiaga. Yeah, naisikiaga, lakini niseme tu Gapa sio mbaya. Ni wanaofanya kufatana na uwezo wao, wanafanya vizuri kufatana na uwezo wao. Yeah, na nafikiri Next Flavor nayo na wasanii ambao wanaofanya vizuri kufatana na uwezo wao. Kwa kila mtu ni bora kwa nafasi yake. Kwa sasa nikasema Gapa ni mbovu ama hii ni nzuri, hapana.
Hapana.
Gapa, lakini mimi kwa upande wangu siwezi kwa sasa, yani siwezi nikajiunga na lebo yoyote kwa sasa hivi yani.
Au kwa sababu uko fresh. So wasanii kama unavyojua wasanii ni wengi sana, tunaenda haraka haraka kumalizia kulingana na muda. Wasanii ni wengi sana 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 hapa USA na wanazidi kufanya vizuri sana na wanafanya vizuri kweli kweli. Kuna baadhi ya wasanii wengi waga napenda sana kuwauliza, hivi unahisi ni msanii yupi ambaye ana mashabiki wengi sana kuliko msanii mwingine?
Kuwa na mashabiki wengi.
Ya, kuliko, kwa sababu wewe si msanii ambaye unafuatilia industry, labda unaweza kusema ni wewe au kuna fulani fulani. Ukiangalia kabisa kwa industry unaona ni yupi ambaye anatutoa kimasomaso hapa kwenye mziki wetu? Sio kwamba hawafuatiliwi, hapana, ambaye anatutoa kimasomaso.
Yaani msanii ambaye ana mashabiki wengi.
Yes.
Au sio?
Yes, kwa unavyoona wewe kwa macho yako.
Mimi naweza nikasema mimi kwa upande wangu.
Wewe?
Kwa sababu mimi hakuna mtu ambaye ashaga kuniboa katika kazi zangu.
Wow. Hongera sana, napenda sana unavyojiamini.
Asante sana.
Yes. So neno la mwisho la kuambia mashabiki zako kuhusiana na kazi na vitu ambavyo vinakuja, watarajie nini labda?
Yaani niseme tu wakae tayari muda wote ule, yani hapo mbele haipiti siku 3. Hajajua yani tarehe kamili ya kusema kurudulia kutoa ile ngoma yetu ambayo iliahirishwa hapo wiki ambayo tunakwenda kuiacha hapo.
Naam. Nafikiri mashabiki mnasikia hapo, huyo ni Shiro Brown, Shiro Brown ambaye alikuwa ni msanii wa Next Flavor Music. Kwa sasa hivi ni msanii ambaye yupo huru na anaruhusiwa kufanya kazi zake yeye mwenyewe. Kama mlivyosikia nilitangaza hapa kupitia hapa Kaka Jambazi TV, waliandika kwamba ni msanii huru na anaruhusiwa kufanya kazi zake zingine baada ya kutoka kwenye Next Flavor Music. So ningeomba masikio yenu yamsikilize, ni kijana wetu, tumsupport, tuendelee kusupport vya kwetu, hashtag kusupport vya kwetu. Mimi ni The Golden Voice Kaka Jambazi on air. Ningekuomba hapo subscribe kwenye channel yetu, share, like and comment, na usisahau kusubscribe kwenye channel ya Shiro Brown. Sina la ziada, chao chao.